Ni Mtoro TV. Hii ni Mtoro TV.
Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ikhwanukum, enyi waajiri, hao ndugu zenu. Mwenyezi Mungu amewaita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita waajiriwa, amewaita ndugu. Ikhwanukum, ndugu zenu, khawalukum, ni wasaidizi wenu katika ofisi zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ameweka chini ya usimamizi wenu, mmewaajiri ninyi. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye amemwajiri mwenzake, falyut'imuhu mimma yaakulu, ampe chakula kama anavyokula. Huu ndio Uislamu. Watu wa mawizarani, makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, misikiti mbalimbali, mashule mbalimbali ya Kiislamu, toweni vyakula kwa wafanyakazi. Huu ndio Uislamu. Tuacheni mbabamba, toweni vyakula. Food allowance. Mmepika chakula pale, hamkupika, lakini mwekee katika mkataba kwamba hii ni food allowance, utamwekea kiasi gani? Yulbisuhu mimma yalbis, na amnunulie nguo kama anavyovaa yeye. Rawahu al-Baihaqi. Na hapa ndipo tunapopata fundisho kwamba makazini kunakuwa na nini? Na uniform. Kunakuwa kuna uniform zinatolewa. Na ndiyo maana kwa mfano chuo kikuu Madina, wakati tunasoma mimi, wakati 91, 92, 93, 94, 95 mpaka naondoka 96, wafanyakazi wale waalimu na sisi wanafunzi, kila mwaka Mfalme Fahad rahimahullah alikuwa anatoka kila mwanafunzi wa chuo kikuu Madina riali 1500 ambayo ni sawasawa na dola 450. Inaitwa nini? Badalul malabis. Maana yake ni kwamba huna nguo za kuvaa. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Na ndio maana wanasema wazungu bana wanakununulia nguo. Sio uzungu, Uislamu. Tatizo mmeingiza uswahili wenu nyinyi, roho mbaya kama chungu, na kuwa na roho mbaya mabosi. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia namna hiyo, maana yake ni kwamba chakula apewe mfanyakazi. Na hapa nataka kuwaambia wale ambao wanafanya kazi majumbani, wale ambao maweka wafanyakazi majumbani, mfanyakazi wa nyumbani ale chakula kama mnavyokula. Sio nyinyi mnakula wali na chips, ye mnamwambia kanunue mihogo na ugali. Hiyo ni dhulma, acheni. Naomba ujumbe huo ufike ujumbe huu, na ninaomba mnichukie wote. Nataka radhi za Allah tu subhanahu wa ta'ala. Haki ya pili ya mfanyakazi katika Uislamu, haqul wafai bil ajr, mfanyakazi apewe mshahara wake muda ukifika. Waislamu na msio kwa Waislamu, sikilizeni hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'tul ajira ajrahu, mpe mfanyakazi mshahara wake, kabla an yajifa araquhu, kabla jasho halijakauka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mpe mfanyakazi mshahara wake. Unakwenda kumpa mfanyakazi tarehe 50, tarehe 75. Nyinyi shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, naomba msimame na hii hadithi, na nina uhakika mkisikia mtanichukia. Naomba mnichukie wote, lakini nasimama na Allah. Huu ndio Uislamu. Ikiwa pesa hakuna, mwambie bana, samahani, safari tuna 1 2 3, tatoa mshahara tarehe fulani, lakini unakaa kimya tu, lakini wewe unaonekana mambo yako yanakwenda super. Hapana, hapana, hapana. Allah nimewafikishia haya. Kwanza tuanze Waislamu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie Muhammad katika sura Ali Imran, ikiwa mnadai mnampenda Allah, basi nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza misikiti yote, taasisi zote za Kiislamu, shule zote za Kiislamu, kwanza simameni na hii. Ukishaweka neno Islam, simama na Uislamu.
Toeni haki za wafanyakazi, toeni mishahara yao.
Hii ni Mtoro TV.